Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qadayna ila bani israila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'alunna 'uluwan kabira. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. Sadaqa Allahu al-azim. Maashara al-hadirin, leo tumeonelea katika khutba yetu tuzungumzie kadhia ambayo kwamba ndiyo izungumzwao katika ulimwengu, na pengine baadhi yetu hatujui nini maelezo ya Uislamu juu ya kadhia kama hini. Kadhia ya Baitul Muqaddas au kadhia ya Masjidul Aqsa. Maana hizi zitu ziwili zote za sheria kimoja. Ukisema Baitul Muqaddas, makusudiwa yake ni Al-Masjidul Aqsa. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyoko kwenye Sahihi Muslim, aelezea kwamba wakati alipokwenda Isra, aliporudi Makka, akawa Makureishi baada ya kuelezea kwamba mimi jana usiku Mwenyezi Mungu alinipeleka Baitul Muqaddas, na wale Makureishi wakamuuliza, umekwenda usiku huo huo na asubuhi ukawa uko tena kwetu? Kamwambia naam. Hapo ndiyo ikawa kushangaa, sababu wajua kama alisema nimeota. Bila shaka wewe yoyote akikwambia jana ninaota nimekwenda Amerika nikatembea mashallah state zote, na leo asubuhi nimeamka hapa hapa Mombasa, hutoshangaa, sababu tutakubaliana kwamba alamul ahlam, ulimwengu wa ndoto, waweza kufanya jambo lolote. Lakini umwambie mtu jana ninakwenda Amerika, mmekwenda haswa tena si usingizini, nimeenda kuenda na nikatembea state zote na mashallah sikuchelewa, na mmerudi mmewahina Ijumaa hapa. Hakuna atakayekubali ila awe mwandazimu kama wewe. Na ndio walipomkanusha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu ilikuwa masala sikuwa mmeota, nimekwenda haswa mimi mwenyewe. Wakamwambia kawaida ya kila neno hutaka ushahidi. Sisi twajua wewe hujawahi kusafiri kwenda Baitul Muqaddas. Kwa hiyo ikiwa umekwenda Baitul Muqaddas, sif lana masjidahu, huo Masjidil Aqsa tuelezee uko vipi vipi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye hakwenda kutazama msikiti. Unajua saa nyingine wewe waweza kuingia msikitini kwa ajili ya kuswali, hutaki kujua una AC, una mafeni, una madirisha slide door au madirisha ya kawaida. Kuna watu hapa Shibu wana miaka huja wakaswali, lakini hii mimbari pengine hawaijui iko vipi vipi, madirisha yake ni mangapi hawayajui, sababu silo lilowaleta wao. Lilowaleta msikitini ni kuswali.
Ende zao. Lakini kuna mafeni mangapi? Kuna madirisha mangapi? Kuna spika ngapi? La, hizo silo zilowaleta. Sasa wewe niulize mimi, hanambie kuna nisifie huo msikiti. Mimi sikwenda kuutazama msikiti uko vipi vipi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, nilishukiwa, sijawahi kushukiwa kama siku hiyo, kwa sababu nataka uthibitisho kuthibitisha kwamba kweli mimi nimeenda. Asema kitahamaka, Jibrili ameniwekea mbele msikiti na uona haswa hivi tena, nageuziwa nikaa naeleza, ukiingia kuna milango miwili upande hunu, kuna mlango mmoja upande hunu, kuna kadhaa upande hunu, kuna kitu yani wageuzwa geuzwa ule msikiti. Nikawasifia mpaka wakawasema annatu hakadha, sifa ni hizi hizi sifa ulizozielezea ndizo, lakini bado akili haijakubali. Kisifa umetuelezea, na ingekuwa ni ulimwengu wa sasa angesema huyu ameingia kwenye Google, lakini ulimwengu hauna Google, lakini kuna zaidi ya Google, naye ni Allah. Dhalika taqdirul aziz alalim dhul quwwati almatin. Leo mtu ukimwambia jambo la uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatahayaru aqlu, akili yake hupata shock, akili yake hupata msisimuko, akili yake hupata mshangao, sababu amezoea ulimwengu wa teknolojia, hakuzoea ulimwengu wa qudratul ilahia, power za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye wakubali kwamba power za mwanadamu zaweza kufanya aajib, mambo ambayo kwamba ni unbelievable, yani kitu ambacho kwamba la yusaddiquhu al-aql, akili haiwezi kukubali. Miracle, yani kitu ambacho ni magic cha awe ulimwengu wa teknolojia waweza kufanya, lakini uchache wa imani tulionayo hatukubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kufanya jambo ambalo kwamba hata akili halijawahi kufikiria. Ushahidi katika hii hadithi kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliambiwa sif lana Baital Muqaddas, tusifie hiyo Baitul Muqaddas. Si wewe umekwenda Baitul Muqaddas? Sasa hapa ndo tukaona kwamba Masjid al-Aqsa ndiyo Baitul Muqaddas, sababu Baitul Muqaddas imekuja kwenye hadithi sahihi na Masjid al-Aqsa imekuja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili tukio liliyoko hili la kutangazwa, maana hili ni tangazo wa Rais Amerika ametangaza kuwa sisi tumeikubali kuwa Baitul Muqaddas ndiyo capital city ya Mayahudi, Jews. Haya matangazo yeye ametangaza, lakini je, matukio haya kuna maelezo yoyote katika Qur'ani? Mayahudi ni watu wenye tarehe kubwa sana, na ndio ukaona tulielezea katika safari ya Isra na Mi'raj, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipita sehemu mara mbili kuonana Nabii Allahi Musa. Hawa Banu Israil ni watu ambao kwamba wana alaka kubwa na umma kama hunu. Wakati wa kwenda Isra na Mi'raji, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpitia Nabii Allahi Musa mara mbili. Hakuna mtume aliwahi kuonana naye mara mbili ila ni Nabii Allahi Musa. Kwa nini? Ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatupa sisi laftul intibah, attention, kuweni makini sana na Banu Israili. Hawa ni umma watawapa tabu sana nyinyi, ni umma watawasumbua sana nyinyi. Na kukawa kuna alaka kubwa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutupigia mifano mikubwa kutokamana na uhai wa Nabii Allahi Musa na Banu Israil, zaidi ya kupiga mfano ya mitume mingine na kaumu zake.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa qalaina fil kitabi, tushahukumu. Qalaina, Mwenyezi Mungu asema mimi qalaina, sisi tushahukumu, yani mamlaka ya Mwenyezi Mungu ishatoa hukumu. Ma huwa alqada? Qadha, hukumu. Unaposikia mtu ametoa hukumu ni kuwa bila shaka kulikuwa na nizaa, utesi. Huwezi kutoa hukumu ya qadha. Qadha, hukumu ya kikadhi haitoki ila baada ya kuwa kumetangulia utesi. Huyu asema nchangu, huyu asema nlangu, huyu asema nimempa, huyu asema sikumpa, huyu asema nimemuata, huyu asema hajaniata. Kukishatangulia utesi kwa hitaji hukumu, na hatoi hukumu ila mwenye kujua lile tatizo. Mimi siwezi kukuita wewe kwambia bwana, mimi na fulani tuna matatizo fulani, tutakao tupe hukumu. Hatungekuita ila kwamba wewe wajua hili tatizo ni vipi na hukumu yake ni vipi. Wa ila haitokuwa na maana mutoke nyinyi mwende mpaka kwa kadhi museme tumekuja kuhukumiwa, kisha seme kadhi mwenyewe hata hajui lolote. Wewe hukutaka hukumu yake ila baada ya kuwa umekubali kuwa huyu bwana ajua hukumu ya tatizo mulonalo. Na ile hukumu mara nyingi huja imma baada ya kukubaliana wale watesi, au ushahidi ulotoka ukawa utaonesha hukumu yataka itoke namna kadhaa. Na pangine yaweza kuwa ule ushahidi au wale wenye utesi, mmoja ni hodari ingawa ni mkosa kuliko ule ambaye kwamba ni mwingine ingawa ndio uko kwenye sawa. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, innakum takhtasimuna fiya, nyinyi huja mkaleta kesi kwangu mimi, walaalla ba'dukum alhanu bi ba'dhi, henda mmoja wenu ikawa ni hodari kuelezea kumshinda mwenzake. Jua kuna watu wewe saa umeivaa mkononi akaweza kutoa hoja mpaka ukaivua wewe mwenyewe kwa zile hoja alozitoa, na kitu chiko mkononi mwako. Mahodari, hodari kwa utapeli. Mtume swalla sallam awaelezea masahaba, mwaweza mwaja mukaleta mashtaka kwangu mimi, na henda ikawa mmoja wenu ni hodari zaidi katika kuelezea, katika kutoa hoja, katika kupanga ushahidi kumshinda mwenzake. Na mimi kwamba nina ubinadamu nikatukua kwa mujibu ilivyowekwa, ushahidi waelezea kadhaa, mpangilio ulioko, maelezo ni kadhaa, hichi kitu ni cha huyu. Lakini mujue mimi nitakapokutoa hukumu haimaanishi hukumu hii ndiyo Mwenyezi Mungu ashaikubali, sababu yeye ndo ajua uhakika wa mambo. Ajue yule nitakao kumgawanyia chochote, fa innama aqta'u lahu qit'atun minan nar, ajue namgawanyia moto. Wewe wajua hichi si chako, lakini ukapanga panga, una uwezo, nitakuonesha wewe hunijui mimi, nitamtipu huyu, nitamuhonga huyu, mpaka kitu kilikuwa si chako kionekane kwa mujibu wa makaratasi ni chako. Jua hapa kweli kitakuwa ni chako, lakini je, na kwa Mungu utahonga? Na kwa Mungu utabadilisha? Na kwa Mungu utakwenda kutoa hoja namna hiyo? Falillahi alhujjatul baligha, kwa Mwenyezi Mungu ndo kuna hoja kubwa. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ya Kiyama hutosema wewe utakalo wewe, litasemwa lile litakiwalo. Kweli nilitumia propaganda hii na hii, kweli nilifanya kadhaa na kadhaa na kadhaa, uhakika udhihiri. Sasa hapa hukumu aloitoa ya qadha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hahitaji ushahidi, ajua uhakika, ajua ukweli, ajua kila kitu hichi ni cha nani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia waqalaina fil kitabi, tushatoa hukumu kitambo katika kitabu chao, tena hata si Qur'ani.
Kuambia Banu Israil, la tufsidunna fil ardhi, nyinyi mtafanya uharibifu katika ardhi, marratain, mara mbili. Nyinyi Mayahudi, nyinyi Banu Israili, nyinyi mutakuja kufanya uharibifu ndani ya ardhi mara mbili. Tushatoa hukumu, wala muaqiba lihukmi, hakuna aweza kuiblock, hakuna aweza kuireject, hakuna aweza kuibadilisha. La tabdila likalimati llah walan tajida lisunnati llahi tahwila. Haiwezi, mpangilio wa Mwenyezi Mungu ni ule ule. Ndiyo bwana mmoja katika wanavyuoni juzi aliposikia habari ya kuwa Mayahudi wameshautukua Masjid al-Aqsa yote, alisujudu shukran lillah. Tukashangaa, we msikiti watukuliwa na Mayahudi, we washukuru? Akasema sikushukuru kwa nafurahi, nashukuru kwamba wa'dullahi haq, maagizo aliyoyazungumza Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Siku zote mimi najua ni ya kweli, lakini nimewahi na mimi kuyakuta maagizo ya Mwenyezi Mungu bi ummi ainaya, kwa macho yangu. Laisa alkhabaru kalmuayana, anayeona na anayesikia ni tofauti. Nilikuwa naisoma tu kwamba kuna wakati Mayahudi wataingia tena msikitini, lakini nilikuwa bado sijaiona. Leo nimeithibitisha wa'dullahi haq. Huu ni waadi wa kwanza kuwa wataingia. Kuna na waadi ya kuwa watatoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza katika Qur'ani yatutoa shaka sisi Waislamu, ya mu'min billah, wewe unaiamini Qur'ani, Mwenyezi Mungu ashasema waqalaina fil kitabi, tushatoa hukumu, hukumu khalas ishapita kwamba hawa Banu Israil latufs, tena akaleta kwa lamu ya taukidi. Si masala kwamba Mwenyezi Mungu hataki uhakikisho, lakini anaambia mimi na wewe, ikiwa wewe huamini basi mimi nakutumilia ibara ambayo ni ya uhakika zaidi. Kama pale umwambiapo mtu nitakupa, umemwambia nitakupa, lakini umwambiapo nitakupa, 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 ziko sawa hizi? Ile ya kwanza nitakupa, lakini atanipa, lakini bwana vile alivyoniambia sina shaka, nitakupa, nitakupa, nitakupa. Hii yaitwa katika lugha ya Kiarabu at-tawkid, yani walitilia mkazo lile jambo, nitakuja, nitakuja, bwana tutakuwa na jambo kadhaa inshallah nitafurahi, inshallah nitakuja. Bwana si kama ameniondoa, inshallah nitakuja, nitakuja, toa shaka, siwe na wasiwasi. Hizi zote za kutilia nguvu katika lile ulizungumzalo. Sasa ikiwa yule anayezungumza hahitaji kutilia nguvu, lakini akatilia nguvu, huwa lile jambo lina uzito zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu asema la tufsidunna, na apa kwa uwezo wangu kwamba nyinyi mutafanya uharibifu fil ardhi marrataini, mtafanya uharibifu katika hii ardhi mara mbili. Suala labda tuulize kabla ya kuuliza hili suala, ma huwa al-ifsad? Huu uharibifu uliokusudiwa ni nini? Mwenyezi Mungu anambia la tufsidunna, mutafanya uharibifu. Tukisema uharibifu ni nini? Uharibifu ni kukitoa kitu chochote katika salahia yake. Msikiti umewekwa ni kuwafungamanisha wanaokuja msikitini na Mola wao. Ukiutumia kwa njia nyingine ukawaweka mbali na Mola wao, tutakwambia umeuharibu msikiti malengo yake. Qur'ani imewekwa kumzidisha mumin, kumzidisha mja imani. Ikiwa wewe utaichukua Qur'ani uifasiri mbele za watu iwapunguze imani, tutakwambia umefanya fasad katika Qur'ani. Kwa hiyo al-ifsad huwa ikhraju shay an salahiyatihi. Hichi kilikuwa sawa Kiwe namna hini, wewe ukakifanya sivyo kilivyokitakiwavyo. Na hii fasad, uharibifu huingia katika mambo mengi. Leo utaona watu wapiga kelele kuharibu mazingira, au sio? Kukata miti, wasema nini? Tunaharibu mazingira, tunakataza mivua, si ndio? Wenye kulinda mazingira, environment, wakwambia lazima tulinde mazingira. Leo sisi tumekatazwa kutumia paper bag hizi, tuambiwa kwa sababu za haribu mazingira. Hayawani baharini hufa kwa kula paper bag. Yote ni kwamba nini? Hawataki ile al-ifsad, kuleta uharibifu, ingawa uharibifu unaozungumzwa na nchi tofauti tofauti, hawaangalii ule uharibifu ambao kwamba ndio hakika ya uharibifu na sio malengo walioumbiwa mwanadamu, wakayazungumzia hayo, si muhimu. Sasa ifsad, maji yamewekwa, wewe kuna watu wamefukua kisima, wewe ndio ukachukue taka uzitie kisimani, tutakwambia umefanya ifsadi, wewe umeharibu haya maji, yatakutumiwa kwa kunwa, haya maji yatakutumiwa kwa kutawadhia, haya maji yatakutumiwa kwa kupikia, umeyafanyia uharibifu. Lakini uharibifu mbaya zaidi ni kumharibia mtu itikadi yake, ni kumharibia mtu fungamano lake yeye na Mola wake. Mtu alikuwa huyu waswali khamsa salawati, ikawa wewe ndiyo sababu ya kutoweza kwenda kuswali. Mtu alikuwa hakosi jamaa, ikawa wewe ndiyo sababu humruhusu tena kwenda kuwahi jamaa. Mtu alikuwa hasemi urongo, imekuwa wewe sasa wamfundisha urongo, wamsababisha aseme urongo. Tutakwambia wewe na wewe ni katika wale yasauna fil ardhi fasada. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambia la tufsidunna, mutafanya fasad fil ardhi, katika hii ardhi, marataini, mara mbili. Ikiwa tumeelezea uharibifu mbaya ni kuharibu itikadi ya mtu, ni kuharibu ibada ya mja. Hii ndio uharibifu mbaya sana. Na waweza kuwa uharibifu wewe waweza waona kwamba mimi la sijamuharibia, lakini kutomfundisha ibada pia kumuharibu. Leo ni watoto wangapi hawajui ibada ya Mola wao? Mashallah, tumepata livu ya watoto kufungiwa skuli miezi takriban miwili. Ni watoto gani ambao kwamba walipatilizwa wakajengwa imani katika kipande kama hichi, katika muhula kama huu, katika nafasi kama hini? Ni watoto. Kisha tujiulize swala la pili, ni watoto wangapi wameharibika katika period kama hii ambayo kwamba hakuna mashule? Wengine wamekuwa maskani, wengine wamekuwa wavutaji sigara na wavutaji mabangi, na salullaha salamata wal afia, kwa ile free walioipata na hawana alaka nzuri katika dini yao. Na wewe mzazi hukumwambia kwamba sasa ulikuwa kwenye masomo fulani, sasa nataka umsome Mola wako, nataka uisome dini yako. Tutakwambia wewe mzazi pia umechangia katika kuleta fasadi katika aila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukataza, wala tufsidu fil ardhi ba'da islahiha, musilete ufisadi, musilete. Watu ukizungumzia ufisadi wao huona ni corruption ya mali, lakini corruption ya dini ndo mbaya zaidi. Ni wangapi wanafanya corrupt katika dini, hawatoi ile dini itakiwavyo. Ikiwa ile corruption katika mali ni kwamba hili jambo lilikuwa halifai, likatolewa mali likafanywa lafaa. Corruption katika dini ilikuwa watoto wasome, wamsome Mwenyezi Mungu kabla kusoma kitu chochote, lakini wako wapi? Kweli twawasomesha? Kweli tumewapa misingi? Leo ni watoto wangapi wameandawa? Lao hapa Mombasa twasema twataka watoto wa Kimombasa walomsoma Mola wao kisawasawa, wanaoijua dini yao kisawasawa, twaweza kuwapigia mfano, hawa ni watoto wameisoma dini. Tutaweza kuwaleta watoto 10 kuendelea mbele.
Je, hatuhesabu hii ni corruption twafanya sisi Waislamu? Kutowaandaa watoto wetu katika dini yao, kutoandaa watoto wetu katika kujua Uislamu wao. Kwa hiyo ifsadi ni kitu kibaya sana, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakikataza katika kila ndia, na ndio ukaona malaika waliogopa sisi tusiumbwe, wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Kitu cha kwanza ni yufsidu fiha. Safku dima ni nau'un min al-ifsad. Hakusema wajalia katika ardhi wenye kuua na kufanya ufisadi, takofahamu. Wamesema wajalia katika ardhi wenye kufanya ufisadi na kuua. Kuua kumewekwa baada ya nini? Ufisadi. Kwa nini? Kwamba ufisadi ni mkusanyiko wa mambo mengi, mmoja wapo ni kuua. Usije ukasema kuua ndio ufisadi, ukaifasiri hii ni atfu bayani ya kuonesha maana fisadi. La, hii ni nau'un min al-ifsadi. Na ufisadi mkubwa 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 ni kufisidi watu katika ibada yao, ni kuwahofisha watu katika dini yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia la tufsidunna fil ardhi marratayn, mutafanya uharibifu katika ardhi mara mbili. Je, hii uharibifu ni kabla ya Uislamu au uharibifu watafanya baada ya Uislamu? Kauli zote mbili ziko. Kuna kauli yasema kwamba wao walifanya ufisadi kabla ya Uislamu. Kuna na kauli yasema ufisadi utakuwa ndani ya Uislamu. Suala la pili, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia la tufsidunna fil ardhi marratayn, mutafanya ufisadi katika ardhi mara mbili. Ina maana hawa Banu Israil ufisadi waliofanya ni mara mbili tu, hawakufanya. Bila shaka tukiichambua Qur'ani tutaona wamefanya ufisadi mwingi tofauti tofauti. Yaktuluna al-anbiyaa, wameua mitumi, kadhabuhum, wamewakanusha. Walipotoka Masri, walipoambiwa wavuke bahari, walipovuka tu hata maji hayajakauka kwenye nguo zao, miguu haijakauka tope, wamwambia Nabii Allahi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. La haula wala quwwata illa billah. Nyi mmeshamsahau aliowavua kwenye bahari hivi sasa. Hivi sasa nyinyi mwatoka kwenye bahari, mwaona jamaa yuabudu ng'ombe, na nyinyi mwasema ij'al lana ilahan. Huyu aliowavusha na Firauni, huyu aliowaokoa na Firauni amekuwa hafai, hastahiki kuabudiwa, mwataka Mungu kama huyu kigombe? Ij'al lana ilahan. Wakawakanusha mitumi, wakawaambia maneno ambayo kwamba hayafai. Mwisho wakawaambia arina Allaha jaharatan, bwana sasa twataka sisi hatuna hili wala hili, mambo kutusifiwa Mungu ni hivi ni hivi, tutaka tumuone live. La haula wala quwwata illa billah. Hamjastahiki kumuona live. Haya mambo yote yanayoyafanya hamujaamini tu kwamba yeye ni kwamba kuna Mola. Alba'ratu tadullu ala albair wal atharu tadullu ala almasir. Ikiwa ukiona choo cha ngamia utajua hapa kuna ngamia amepita. Ukiona sate alama ya miguu utajua kuna mtu amekwenda. Hautoshi ulimwengu kwamba kuna Mungu alioumba. Nakumbuka kisa cha Abu Hanifa na mulhid. Abi Hanifa alipambana na mtu ambaye kwamba yuwapinga mambo ya Mungu, hakuna Mungu, kila kitu chenda ni nature. Waliagana watafanya hiwar, debate, na ikawa debate ni kama sehemu ya Likoni, lazima kuvukiwe, na kumeaganwa saa fulani afike kule na watu watakusanywa, huyu bwana athibitishe kwamba kuna Mungu.
Abi Hanifa. Fi'lan wakati umefika, Abi Hanifa hajafika Alimamu al-Azam. Baada ya kama muda kidogo kupita, akaja kwa kuchelewa. Waona hao wamwamini Mungu hata ahadi hawana. Akamwambia naomba msamaha, kwa bahati nilipofika kivukoni kukawa hakuna boti ya kunivusha. Kisha umevuka vipi? Asema mara nkitahamaka huona mti umesimama ukakatika ukaanguka. Ule mti ukachongeka chongeka ukajitengeza boti. Ule mti ukasongea songea ukaja mpaka baharini. Mimi nikaingia, ule mti ukajileta leta mpaka hapa. Ule bwana akamwambia wewe una wazimu? Boti itajitengeza tengeza yenyewe bila kupatikana fundi? Lazima kuna fundi aje akukatie mti, akuchongee, aiteremshe, aipeleke ndo ije huko, ijiendeshe wenyewe wenyewe tu. Akamwambia subhanallah, ikiwa boti haiwezi kujitengeza wenyewe, ulimwengu waweza kujipelekesha wenyewe? Ulimwengu wote unujiendeshe wenyewe wenyewe, wewe umekubali boti haiwezi kwenda wenyewe wenyewe, itakuwa ulimwengu mzima? Ikawa ndio hakuna aya, hakuna chochote, akli basi. Hawa nyinyi mumevushwa hivi sasa, badala ya kumshukuru kamwambia tumemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwamwambia ij'al lana ilahan. Kuna uharibifu. Uharibifu wameufanya kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumpinga Talut. Kwa hiyo walifanya uharibifu kabla ya Uislamu, lakini uharibifu aloukusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uharibifu wataufanya wakati wa Uislamu, na walifanya wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati wao Banu Israila walikuwa wana kawaida wakipigana vita na wowote, yastaftihuna, walikiomba sisi tutakuja tutawashinda kwa huyo mtume atakayekutumilizwa mwisho, kwa sababu huyo mtume atakuja kwetu sisi na kwa ajili ya kuuokoa huu Banu Israila uendelee. Unajua Banu Israila wao walikuwa wajua kwamba mtume atakuwa katika wao, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wajua kuna mtume wa kweli atakuja, na huyo mtume ndio mtume wa mwisho, lakini atakuwa kwetu sisi, atatokamana na sisi, hastahiki kuwa kwa wengine. Kwa bakhti wakawa wao alipodhihiri wakamjua kwamba huyu ndiye mtume, lakini kwa nini aje katika wao? Walikuwa Madina wakiwaambia Ausi na Khazraji, subirini nyinyi mutatutambua, kuna mtume atatumilizwa kwetu sisi, tutawapiga tuwatoe, mfano wa kitla Iramin wa Thamud, kama namna walivyopigwa hao Iram na Thamud. Huyo mtume akija, kazi yake itakuwa sisi ni kuwapiga tuwatoe hapa Madina. Kwa bahati mtume alipokuwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikawa si katika wao Banu Israil. Falamma jaahum ma arafuhu kafaru bi. Mwenyezi Mungu atuambia alipokuja yule ambaye kwamba wao wamjua, wameshamtambua, wameshakuwa na uhakika naye, kafaru bi, walimkanusha. Si katika sisi, hatuna haja na wewe. Wakanu yastaftihuna ala alladhina kafaru, walikuwa wakipigana na wasokuwa Waislamu, wasokuwa wao Banu Israila, wasokuwa katika ahli alkitabi. Yastaftihuna, alistiftah ni kutawassal kwa mtumi, kusema kwamba kwa mtumi atakayetumilizwa kwetu sisi tutawashinda. Hii ndio maana yake, sisi tutawashinda kwa huyo mtume atakayekutumilizwa, mutatutambua sisi, tutawatoa sisi. Lakini alipokuja wakampinga. Walipompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina, kulikuwa kuna kabila la Banu Kainuqa na Banu Nadhir. Ili ni makabila ya Kimayahudi.
Mtume aliafungamana na wao agreement, kwa sababu wale walikuwa majirani. Hakuna kitu kizuri kama kuweza kuishi na jirani mwaminifu, sababu jirani ndo anajua udhaifu wako. Kumwambia mtu adui yako usende upande ule, mara nyingi huwa upande ule ndo kwa upande huu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makureshi walipotaka kumpiga vita, hawa ndio walovunda ahadi na wao walikuwa wana mkataba kwamba wasimruhusu, sisi na nyinyi hatuna vita, sisi majirani, lakini msimruhusu wande kuja kutuingilia. Wakavunda ahadi. Walipovunda ahadi, ikawa ndiyo sababu sasa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yajusa dakhila diyarihim, kuingia ndani ya miji nyumba zao na kuwatoa. Walifika hadi mpaka kwa jeuri waliokuwa nayo, wakamshika mwanamke sokoni wakampandisha nguo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sasa hawezi tena kukaa Myahudi ndani ya Madina. Imefika hadi mpaka mwanamke kukosewa heshima. Angalia Uislamu namna gani ulikuja kumpa heshima na ihtiramu mwanamke, na leo Waislamu namna gani tumemfanya mwanamke ni bidhaa maarudha, ni bidhaa ya kuoneshwa, ni bidhaa ya kutangazwa, ni bidhaa. Yani tumekuwa Waislamu atakaye kufanya lolote atafuta advertisement ni kumtangaza mwanamke. Ujue wamtangaza jamanini, mwanamke ni mama zetu kabla kuwa wake zetu. Ukimwona mwanamke amevundiwa heshima, usiseme mwanamke amevundiwa heshima, sema mamangu amevundiwa heshima. Kila mwanamke ni mama, kila mwanamke ni mama kabla ya kumfikiria mke. Ndio nasema siku moja niliweza kuelezea ule msemo unaosema kwamba waraa kullu rajulin, nyuma, behind the success man, wanasemaje kisha a woman, si ndio? Kila mwanamume alofaulu utaona nyuma yake kuna mwanamke. Wao wakatukulia ni mke wako, ni mama. Lau si malezi bora ya mama hungekuwa successful wewe. Lakini wewe kwa kuwa akili yako iko kwa mke wako tu, wasema mke wangu, mama yako yule mama alokulea mpaka ukawa ni mume wa kuweza kufikiria kuoa, ni dogo hilo. Wangapi leo hawana fikra ya kumthamini mwanamke? Watu kuwa ni uluba, ni kitu cha kupass time tu kiende nacho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia kutaka kuonesha ile ifsadi na kuwa hawatakiwi waweko ndani ya Madina, wakavunda ile ahadi waliokuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walipoivunda ile ahadi, ikawa hii ndio la tufsidunna fil ardhi marrataini. Mara ya kwanza kufanya uharibifu ni huku kuvunda ahadi nyinyi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikabidi watolewe ndani ya Madina, wasiruhusiwe tena kuingia Madina, wasiruhusiwe tena kubaki Madina, wasiruhusiwe tena kutangamana na Waislamu na walikuwa wamepewa ahadi kwamba nyinyi mutaketi. Walipewa ahadi Khaibara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiftahi Khaibara mwaka wa 7, alipoiftahi Khaibara ilikuwa ndio ngome kubwa ya Mayahudi. Aliwaatia wenyewe mashamba wayalime, lakini kwa sharti. Alifanya mukhabara, mimi nina shamba lakini sijui kulima, wewe wajua kulima, huna shamba, hando lima hapa, kitakachotoka bilmunasafa, nusu kwa nusu, au lima kitakachotoka robo ni yako, robo tatu ni zangu. Hii yafaa kisharia, hii yafaa kisharia. Kuna watu wana mali lakini hawajui kuya invest. Kuna na watu ni ma investors, wao wajua kutathmir mali lakini hawana. Ndo mimi nitakupa pesa, fanya kazi, kitakachopatikana tutagawanya nusu kwa nusu. Lakini ikiwa ni pesa ujue faida na hasara pamoja. Usimwambie mimi sijui nataka faida tu. Kwenye biashara kuna mambo mawili, kupata au kupatwa. Sio mimi nimekupa 100,000 kafanya biashara, Kila kitakachotoka tutagawanya na kitakachopotea tutagawanya hasara. Sharti mkubaliane hapo mapema. Ikiwa ni upande mmoja tu haitofaa, lazima an yakuna ribhu wal khusran ala qadri almalain. Sasa katika mashamba imeruhusiwa, hii ilitukuliwa katika Fathi Khaibara. Mtume swalla sallam aliwauliza wale mahodari katika ulimaji wa kuisimamia mitende, wewe wajua kusimamia mitende, simamia tende zitakazokupatikana mtagawanya nusu nzako nusu za mwenye shamba, wewe ni mkulima tu. Lakini ndani ya Madina wakaambiwa la, hamufai tena kubaki, sababu hii Khaibara ni sehemu yenu nyinyi, mumekulia hapa, mmezaliwa hapa, bakini. Lakini Madina hakuruhusiwi tena sasa kuketi Mayahudi. Asli wao walikuwa ni jirani ya Madina, hawako katikati ya Madina, walikija tu Madina kufanya biashara. Kwa hiyo fasadi ya kwanza walioiharibu ni kuweza kuvunda ahadi waliowekeana wao na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La tufsidunna fil ardi marratayn, mutafanya uharibifu katika ardhi mara mbili. Hii ni ya kwanza, mara pili ni ipi? Insha Allahu taala juma lijao tutakuelezea hii mara pili ilikuwa ni ipi. Je, ni hii ya sasa au bado kuna nyingine? Insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atuweke hai na uzima. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, waliokuwa safari Mwenyezi Mungu awarudishe salama, wasokuwa na kazi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie, waliodhulumiwa Mwenyezi Mungu awarejezee haki yao, na waliodhulumu Mwenyezi Mungu awajalie awape tanabuhi watoke katika ile dhulma waliodhulumu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.